Hello guys, asante kwa kuchagua channel pendo ya Rama Tech. Ila tu nakukumbusha usiache kusubscribe, kwa maana unavyosubscribe unakuwa ni mtu wa kwanza kupata new update ya zinazohusiana na teknolojia. So guys, today tutakwenda kujifunza kitu kimoja tu ambacho ni namna gani unaweza kutranslate neno lolote lile la Kiingereza ulilotumiwa katika simu yako, lolote yani lile, yani neno lolote la Kiingereza, hiyo Kiarabu, unaweza ukatranslate vizuri tu na likasomeka vizuri kwa Kiswahili, Kiswahili sanifu. So tutakwenda kuona njia hiyo. So guys, tunakwenda kutumia application moja ambayo nimeshakuwekea chini ya description ya video hii ambayo ni Tranit. Tranit itakusaidia wewe kutranslate SMS yoyote au neno lolote la Kiingereza. So naomba tukaione. So Tranit ukisha install itakutengenezea dashboard kama hii. So kama inavyoelekeza utapeleka ni kama mirror, kama kioo kwenye ile SMS ambayo unataka kutranslate. So utaifungua kama kawaida tu. Hapa accessibility hapo utakubali. No. Hapo utafanya setting ndogo ndogo, select the speak, umeona hapa small icons hivyo, unaweza ukaset input nani font size ambayo itakuwa na nani na display, vile vile ukaseti baadhi ya settings. So unaweza ukaziruka tu, haina maana kwa we mwenyewe uta skip hivyo, unaona. So mwache tufanye setting tu, tupige on Tranit, tupige on, hakikisha unapiga on, ukishapiga on rudi, haya unairuhusu draw out. Hapo tushapiga on tayari, unaona. So itaanza ku initialize, ita initialize application yetu, ni kama tunaifungua Tranit. This is okay. Okay, tarudi kidogo, tarudi kidogo. Sasa hapa utachagua lugha. Aha, itakufungulia katika muonekano kama huu. Utaangalia kwamba unataka uwe una translate lugha gani, lugha ya Kiingereza kwenda Kiswahili au lugha ya Kiswahili kwenda Kiingereza. So mwenyewe unaweza ukaselect lugha yoyote, labda Kihindi, wewe ni Mhindi, so you may select what you need kutranslate hiyo language yako. So kwa mfano mimi nataka Kiingereza kwenda Kiswahili, so nitaandika Swahili, nitatafuta Swahili, Swahili ambayo ni hii hapa, nitaiselect hivyo. So hapa ita translate au ita translate lugha ya Kiswahili kwenda Kiingereza au Kiingereza kwenda Kiswahili, English to Swahili, umeona, au English to Indian, umeona. So whatever you need, umeona, vyote vyokuwa unahitaji iwe inafanya kazi application yetu hii. So ukishamaliza kufanya setting kama hizi, so all you may do ni ku turn back, rudi. Ina jam kidogo, so tutavumiliana jam kidogo. So ukishamaliza kufanya setting, automatic itakutengenezea icon hii hapa, iko pembeni kabisa hapa. Nikitoa hapa naweza ikairudisha nikaiacha na Itaonekana kama hivi ni kama kibahasha au dokumenti fulani ambayo inakaa na kioo fulani. So inakuwa imekaa katika hii kona hii karibu hapa na hii Rama Tech hapa. So utaiona imekaa kwa hivyo. So hapo unaweza ka translate. Kwa mfano tuingie Google. Kwa mfano tuchukulie mfano gani? Niingie kwenye labda for instance niingie kwenye blog yangu labda, let's say niingie blog yangu. So tutachukulia mfano, so blog yangu. So kitu kina vina jam jam, so tutawiana, utaniwia radhi kidogo, nirudi kabisa. At least tuchukulie hata mfano kwa hapa hapa. Kwa mfano hapa ni http lamatz.blog.com master driver. So ninaweza nikaenda nikapeleka kistari changu hapa. So utapeleka, ukishapeleka hivi utaiacha. Umeona, ukishaiachia tu hapa hapo automatic itakutengenezea meaning ya Kiswahili. Kwa nitaweka hivyo. So ukiangalia kwa makini hapa, japokuwa tumaandishi tudogo, utaona kabisa imetafasiriwa kwamba msimbo wa alama umetumwa kwenye blog.com master driver HTMR hapana sasa na moja. Unaweza ukasikiliza ukapiga
https msimbo wa umetumwa kwenye
so ukasikiliza
.blogspot.com/2020/04/master-drives.html.
na ukasikiliza kwa
Hapana equals 1.